Nauliza mpaka nje ya mpira.
Somba.
MZEE wa pasi milioni.
Yeah, sema ndugu yangu.
Waje.
Ami niko fresh, niko fire, niko moto. Hali yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa na afya njema ni na afya tele, sina shaka inayote kakaangu.
Ligi imesimama. Kuna kitu chochote unakimisi kwenye ligi mpaka sasa hivi? Yaani unatamani irudi muda wote?
Kwa sisi ambao tunazunguka sana mikoani kidogo tunaona kama kidogo tunapumzika kwanza. Kuna sisi kama wachezaji walivyoenda likizo na sisi kama tuko likizo, na mara nyingi kwa mfano kama mimi huwa napenda sana kutembelea kwenye baadhi ya matawi mbalimbali, na nikiwa kama mwanachama wa Simba Sports huwa nakwenda kwenye matawi kwenda kujua wana Simba wenzangu wanasema nini hasa kwa wale wanachama wa Simba Sports.
Kuna kitu gani ambacho unakimisi sasa hivi kwenye ligi?
Kwenye ligi yetu sana sana ni ile miemko, yani ile miemko ya kushindana baadhi ya maongezi kwamba nyie mna timu nzuri, nyie mna timu nzuri, basi kila siku hivyo na hivyo, ukipita kwenye meza za magazeti huyu kaongea hivi, na ukiangalia mitandaoni huyu kafanya hivi kafanya hivi. Ndio hicho sana sana ninachokimisi tu kakaangu.
Kuna zile za kuvuta ni kuvute zile unazitamani sasa hivi. Kwamba Simba ifanye vizuri hivi na hivi, ukipita hapa wewe pasi milioni huyo hapa una misi zile.
Naonaga watu wakipigaga wakibishanaga, mimi manake huwa mara nyingi sipendage kubishanaga. Ndio maana hata najitahidi sana kuicontrol sauti yangu. Unajua ukianza kubishana na watu basi unaweza kubishana hata na soko zima. Kwa hiyo mtu mwingine ana imani kabisa akishasema hii mbili, wewe ukimwambia hii tatu hamtoelewana. Sasa mimi huwaga sipendagi tabu kivile yani.
Watu wengi wakiona kofia hii wanajua pasi milioni, ukivua hii watu wanaweza sikujua, unajua eh?
Hapana. Tunatoka na Mungu kule Ruangwa. Tuko kwenye gari hiyo, hata naye rafiki yangu Abdalla Mvimba alikuwa nyuma siti. Nilivua kofia. Niko dishani tu, nimevua kofia, tunapiga piga story, gari inaondoka mdogo mdogo. Shabani Mpira Pesa alikuwa mbele, Mzalamu naye alikuwa kwa nyuma, tunapiga piga story, niko na baadhi ya wenzangu. Nashangaa wale wanaokarabati kabati barabara. Nimechungulia tu namna hii, kofia sina hapo. Pasi milioni, nikaona naweza kwamba wewe tayari pasi milioni, hata kama kofia utavua watu watakuwa wanakujua. Unajua mtu mwingine anaangalia sura tu haangalii kofia. Na wale wanaoangalia kofia mara nyingi labda sana sana labda kama mikoani kwenye mambo yake kuona kwenye TV sawa, lakini wengi washanizoea.
Wewe ndo ulichagua utambulisho wao uwe kofia. Yaani ubunifu ulikuwaje mpaka ukachagua mimi bana niondoke na kofia ndefu?
Mimi kwanza watu walikuwa wananitaga makofia kwa jinsi nilikuwa napenda sana kofia, hasa hizi ndefu ndefu, hasa zenye rangi nyeupe na nyekundu. Hasa kwenye maskani yangu ile ya roundabout ya Sokoine na Gerezani. Tangu mwaka 2004 nilianza kuweka mambo haya ya mabendera bendera na mabango bango. Kwa wale wanaojua ile roundabout ya kwenda Central Police na Kariakoo na kwenda kama unaenda Mbagala pale kwenye chini leli pale. Mimi ndo mwanzilishi wa kile kijiwe pale, eneo lile linaitwa Port View. Kwa pale mimi ndo nilianzisha 2004 ile. Nilianza kuweka bendera mdogo mdogo na mabango wengi. Wako walikuwa wananiita mabendera, wako wananiita makofia. Kwa hiyo ni miaka mingi sana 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 nimeanza kuwa na hiyo kitu. Tena kipindi kile tuko na nafikiri tulikuwa tuna mchezaji alikuwa anaitwa Ali Matangalu. Yani muda 2004 ile katika kumbukumbu zangu, hata Kikwete nafikiri bado alikuwa hajaingia madarakani ile. Kwa hiyo tangu siku zile mpaka leo hii basi nipo na timu yangu na timu yangu. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, mimi kwenye hii nimependa mwenyewe slogan yangu hii hapa. Na wengine kipindi kile walikuwa wakiniona nikivaa na wananiita Father Christmas, Father Christmas, Father Christmas. Imeendaenda mpaka sasa hivi tena kila ananiona pasi milioni, na hii kutokana na mimi mwenyewe ninavyosemaga sana mambo pasi, pasi milioni, pasi nyingi, kakaangu.
Hivi unaivaga ukiwa nyumbani, sehemu za uwanjani na sehemu za media kama hivi, au kwenye mizunguko yako yote ya kawaida lazima uivae? Tuzungumze ule ukweli yani.
Mara nyingi nikienda kwenye ibada na kuaga sivai. Sababu mimi ni Mkatoliki na uwezo kamili na miaka 12 na Jumapili 3 ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Kwa hiyo hapa Mungu akinijalia na kwa tayari hii Jumapili ya kesho kutwa, hii hapa Mungu kama atakuwa amenipa afya njema, nitakuwa nimetimiza na Jumapili, nitakuwa na miaka 12 na mwezi mmoja bila kukosa hata Jumapili moja. Na Ninapokwenda mikoani naingia karibu makanisa yote. Ukiniona Simba labda iko Zanzibar, ile kanisa Zanzibar nimeingia Ngome Kongwe pale mara 4 pale. Mtakatifu Joseph nimeingia. Nimeingia Mtwara. Tulichezaga na Azam pale. Na wengi na usafiri nao wanajua kabisa pasi milioni ikifika Jumapili lazima aingie.